Mambo vipi mtazamaji wetu Anwaary TV? Karibu kwenye Behind the Glow, sehemu ambapo unapata taarifa zote za kiburudani na makala mbalimbali kuhusiana na mastaa wote wa Kitanzania. Leo tunaenda kumzungumzia binti ambaye maisha yake yamekuwa kama filamu ya Isidingo, yani movie isiyoisha. Katika ulimwengu wa leo ambapo mitandao imekuwa jukwaa la kuibua mastaa, kuna sura moja ambayo imeendelea kuvutia macho ya vijana na wapenzi wa mitindo nchini Tanzania, Niffer, anayefahamika rasmi kama Jennifer Jovin. Katika Behind the Glow leo tunafungua ukurasa wa maisha yake kwa mtazamo wa burudani, tukichunguza kile kilichomfanya kung'aa zaidi na tunachokiona kwenye picha na video. Jennifer Jovin ni mmoja wa wasichana ambao haiba yao huongelewa kabla hata hawajafungua mdomo. Tangu akiwa mdogo, alionekana kuvutiwa na ulimwengu wa mitindo, picha na urembo. Alikuwa yule binti ambaye anaweza kuvaa vazi rahisi lakini bado akalifanya lionekane la kipekee, sifa ambayo imempa nafasi kubwa katika ulimwengu wa burudani. Haikuchukua muda mrefu kabla mvuto wake kuanza kushika kasi kupitia Instagram na majukwaa mengine ya mtandaoni. Jennifer alianza kutengeneza jina lake kwa picha zilizopangiliwa vizuri, staili ya kisasa na tabasamu lake la kuvutia. Aligeuka kuwa mmoja wa nyota wanaotazamwa kwa karibu na vijana wanaopenda fashion na lifestyle. Uwezo wake wa kuwasilisha hadithi kupitia picha, iwe ni outfit ya weekend, tukio la kawaida au bidhaa alizopenda, ulifanya mashabiki kumchukulia kama influencer mwenye mvuto wa kipekee. Kwa muda mfupi aligeuka kuwa msukumo kwa wasichana wengi wanaotafuta mwongozo wa mitindo na taswira ya maisha ya kisasa. Niffer hakuwa tu mrembo anayepiga picha nzuri nyuma ya pazia, alijihusisha na shughuli mbalimbali za biashara, hasa zinazohusu fashion na lifestyle. Hili liliongeza kipengele kipya kwenye simulizi yake: mrembo, ubunifu na ujasiriamali. Ni mchanganyiko ambao huifanya brandi yake kuvutia zaidi na kuonekana kama hadithi halisi ya msichana anayejijengea nafasi kupitia juhudi na ubunifu wake. Umaarufu wake uliendelea kukua si kwa picha pekee, bali pia kwa jinsi anavyojipambanua kama msichana anayejua thamani yake. Kila posti aliyoiweka iliibua mjadala mzuri, watu kujadili staili yake, uzuri wake au maisha yake ya kila siku. Jennifer alijengea taswira ya mtu asiyeishi maisha ya bandia, bali maisha ya kawaida ya msichana wa mjini aliyeamua kufuata ndoto zake kupitia mitandao. Kwa mashabiki wake, Niffer si tu jina, ni mwondoko, ladha na brandi, na ule mng'ao wa mtu asiyejua kutengeneza nafasi yake katika ulimwengu wa fashion na burudani. Kuna mengi zaidi nyuma ya tabasamu lake, nyuma ya picha zilizopambwa kuna msichana mwenye bidii. Jennifer Jovin anasimama kama mfano wa kizazi kipya, msichana anayetumia mitandao kama jukwaa lake, anayetengeneza taswira yake mwenyewe na anayejionyesha kwamba uzuri hauishi tu kwenye picha, unachongwa na utu, tamaduni na safari ya maisha. Huu ni mwanga wa Niffer, mwanga unaong'aa mbele ya nyuma ya kamera.